Asanteni sana. Lengo letu kubwa ni kushikamana, kuwa wamoja, na mimi kwa nafasi ambayo mmenipa nitaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha, kwa sababu maendeleo hana itikadi, hana ukabila, hana ubaguzi. Sisi sote ni Watanzania, bali tu popote pale unapotakiwa kuishi kwa amani, usivunje sheria. Sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo wote hatuna haki ya kubaguana makabila yetu, jinsia, itikadi, udini, sisi wote ni sawa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi ambayo mmeifanya, kwa sababu haya yote ni jumuisha kwamba sisi vyama vyote viko hapa. Na mimi kama mwenyekiti wao napenda kuambia kwamba mimi ndo mwenyekiti wao wa wenye viti, kwa sababu mimi ndo chama tawala. Kwa hiyo wote viongozi wenzangu wa vyama vingine vyote mlioko hapa tunashirikiana na nyinyi. Nawapenda sana na waheshimu sana, kwa sababu sisi wote tunadumisha demokrasia. Hatuna ubaguzi sisi wa Tanzania. Vyama vyote tunavihesabu, tunaviheshimu, ndio maana vinapewa ruzuku, kwa sababu viko kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo hapa tulipo hapa tunafanya kazi ya umoja, ya mshikamano. Kwa hiyo tuendeleeni kuheshimiana, umri wetu rika zote. Kwa hiyo wakubwa na wadogo na wale ambao wako juu yetu tunawaheshimu sana. Naitwa Enos Hangi Masaru, mwenyekiti wa CCM kata Kitangiri, chama tawala. Nimekuja huku, nimealikwa Simba Day katika kuja kufungua katika tawi la Mihama. Hii inadhihirisha kwamba sisi Chama cha Mapinduzi au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kinaaminika sana Chama cha Mapinduzi sehemu zote, kwa sababu mimi tangia nichaguliwe sina ubaguzi, wote nawajumuisha, na napoenda sehemu naongelea masuala ya umoja. Chama cha Mapinduzi sawa tawala, tumehamasishwa na viongozi wetu wa juu tufanye kazi kwa ushirikiano na vyama vingine bila kubagua, lakini tusemee yale ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itoshe tu kusema namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alituletea milioni 125 za kujenga zahanati ya Mihama na imeshaisha, wameshaanza na kazi. Sasa hivi watu wanatibiwa pale kina mama na jumuiya zote inabeba takribani kwa mwaka au kwa mwezi watu kama 100 na kitu wanapoingia, kwa sababu kuna sehemu huku, sehemu mbali, kuna Gabuhoro iko hapa inahitaji hapa, kuna Jiwe Kuu, kuna Mwinuko, lakini kuna Bwirugerozi, wote wanategemea zahanati ya Mihama. Isitoshe hapo, namshukuru sana Mheshimiwa Daktari Angeline Mabula, mbunge wetu wa jimbo la Ilemela, kwa kazi kubwa anayofanya katika wilaya yetu ya Ilemela kuhakikisha sana anasukuma gurudumu la maendeleo. Sisi tulikuwa hatuna zahanati, nilipochaguliwa kwa tu nimwambie mama, tunaomba utushike mkono, hatuna zahanati. Naona aibu napoenda kwenye kata zingine, wenzangu wanasimama wanasema tunashukuru sana kwa kupata zahanati, tumeongezewa zahanati, ilikuwa zahanati kuongezewa pesa za kuwa kituo cha afya. Namshukuru sana mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ilemela, hakusita, aliunga mkono juhudi za Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kinazo isimamia serikali. Mwandishi wa habari, tufikishe salamu kwa mheshimiwa mbunge, tunampenda sana na hakika sana kura zetu kata ya Kitangiri ziko imara na zipo za kutosha, hatuyumbi wala hatutetereki. Chama chake kinamwamini kama yeye alivyotuamini sisi kutuletea maendeleo, na sisi hatutamwangusha mheshimiwa mbunge na mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kura zao zote zimejaa na kumwagikia. Tunasubiri tu muda, ingekuwa kama uchaguzi leo tungepiga leo kura akajionea kwamba ni kitu gani kinafanyika, na hatusemi uongo, sisi hatuyumbi. Mimi kama msimamizi niliaminiwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, siyumbi, nimenyoka kama rula. Kwa hiyo tufikishe salamu hii inapoongea hapa, mfikishie mheshimiwa mbunge kwamba sisi kata Kitangiri hatumdai, bali sisi hatudai kura zake, tutampigia kura za kishindo aweze kushinda kwa kishindo na endelee kutuletea maendeleo katika kata yetu ya Kitangiri.
Jina naitwa Swahibu Mbeshi, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Mihama, kwa maana mtaa wa Mihama kiserikali, lakini kwa maana ya chama inaitwa tawi la Mihama. Kwa siku ya leo na furaha sana sana kwa ndugu zetu wana Simba Sports Club, wao maarufu wanasema ubaya ubwela. Kwa kweli jambo jema sana wamelifanya kwa mara ya kwanza toka Mihama imekuwepo, wamefungua tawi hapa. Kwa maana kufungua tawi inaonyesha namna gani wana Simba wapo hapa Mihama. Wamenieleza wamenunua ng'ombe na leo jioni wana sherehe kubwa kwa ajili ya hiyo sherehe yao ya Simba, kwa maana tarehe 3 mwezi wa 8. Kipekee kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tawi la Mihama, tunajua ndani ya ilani yetu kuna kipengele cha michezo na Mheshimiwa Rais amekisapoti sana. Kwa mfano kuna goli la mama, timu zetu amekuwa anatoa fedha mbalimbali kila zinapoenda kufanya Mashindano mbalimbali na kushinda magori ya nje. Lakini kiupekee tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge mama yetu Angeline Mabula kwa jinsi gani alivyofanya kupitia michuano maarufu kama Jimbo Cup. Mtaa wa Mihama ulienda mpaka nusu fainali kwa ngazi ya kata. Hivyo Simba hawa kwa hiki wanachokifanya ni mwendelezo wa yale tuliyoandika katika ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, si Simba tu, wawe Pamba ambaye timu yetu inatoka mkoa wa Mwanza, wawe Azam, awe Yanga, japokuwa kwa hapo wako tabani kidogo, lakini tunawaomba na wao wainuke, wasimame kwa ajili ya kuendelea na kuendeleza maendeleo ya michezo katika mtaa wetu wa Mihama, kata yetu ya Kitangiri, wilaya na hata taifa letu la Tanzania. Lakini pia kiupekee namshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kitangiri, ndugu yangu Comrade Enos Hange Masalu kwa mambo ya kupigania na kuleta maendeleo ndani ya mtaa wetu, ndani ya kata yetu ya Kitangiri. Pia mwenyekiti huyu amefanya kazi kubwa sana. Kwa mfano, wakati wa ujenzi wa tawi katoa simenti za kutosha, katusaidia fedha, kasaidia hata sherehe, kasaidia kwa kiwango kikubwa sana pamoja na wanasimba wake, lakini kafanya kama mwenyekiti na mlezi wa ndani ya kata yetu. Na kwa taifa nilionayo si kwa hapa Mihama tu, na hata maeneo mengine amekuwa akifanya hivyo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, hata katika maeneo mbalimbali hususani kwenye maeneo ya ujenzi, maeneo ya kimaendeleo, mwenyekiti Enos Hange tunamuomba kabisa kwa moyo alionao wa upendo katika kuwasaidia na kuwatumikia watu wake, asichoke, aendelee kufanya, na hakika siku moja Mwenyezi Mungu atasikia maombi yake, atasikia maombi yake na ndio tumishi wa watu. Hivyo ninamuomba kwa kweli, amekiheshimisha sana Chama cha Mapinduzi, amekifanya Chama cha Mapinduzi sasa ndani ya mtaa wetu, ndani ya tawi letu kikubalike, kikubalike sana. Wapinzani wamerudi na wale waliokuwa wanasema vibaya sasa tumekuwa timu moja kwa juhudi zake kubwa na kamati yake ya siasa kata ya Kitangiri.
Naitwa Wambura Mwita, ni katibu wa tawi la Mihama. Tumeamua kuifanya, yani sio mara ya kwanza, tumekuwa na mwendelezo wa kuyafanya haya tuliyoyafanya leo, kwa maana siku ya Simba Day. Lakini pia tukakaa tukaangalia, sio mara ya kwanza pia mwenyekiti kushirikiana nasi, lakini hata Simba Day iliyopita tulimwalika kama mgeni wa kawaida. Raundi hii tukaona tumpe heshima, kuna sababu zote za kumpa heshima mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kitangiri, Mheshimiwa Hangi Masaru, kwa sababu ni mtu anayejielewa katika utekelezaji wake wa majukumu, ni mtu anayejitambua katika utekelezaji wake wa majukumu. Pale mnapokuwa na shida, kwa mfano katika lile tawi pale kachangia tayari mifuko miwili ya simenti alishatupa, na ndio maana unaona tayari tawi limefanyaje, tawi limesimama. Kuna vitu vingi pia tumeshirikiana na yeye, yuko vizuri wala hana shida. Alafu pia kwa nini watu wanampoint yeye? Ni kwa sababu huwa habagui ni muda gani azungumze na wewe na ni muda gani asimame na wewe na ni muda gani aongee na wewe. Hata ukimkuta akiwa busy anakuambia nisubiri, anakupa dakika chache. Ndio maana watu wakaona ni vyema tukamwalike mtu ambaye tayari huwa yupo tayari kushirikiana na watu katika bila kuangalia nyakati. Lakini pia nikushukuru mwandishi kwa kujitahidi kuhakikisha kwamba unapata taarifa makini, lakini pia nimekuona uko vizuri zaidi kuhakikisha unapata taarifa makini. Lakini bila kupoteza wakati huo, bila kupoteza, na washukuru sana wanasimba wote, na utawaambia jioni baada ya hapa watapata taarifa zao.